What is the first impression you had? What was the first impression you had of me?
The impression I had of you was kamshamba tu, kamshamba tu kangurio ndito. Na ni ukweli, true to my words.
Mimi?
So when I saw
What has happened to Njugush?
Well, our favorite couple. He wrote and made a public statement saying that they reached an agreement to go separate ways.
Oneni venye munasameheana na muone venye munarudiana. Hii mambo ati yeye. Na by the way, this is a warning to any man that I will meet with Wakavinye, mimi nitakupiga.
The way Njugush alichukua how women take the men's career. Anachukua hiyo mojo yako yote. Anakaa chini anakudiscover, anadiscover vile ufanya vitu. How you are funny. She finds out how to deliver. She sits there and she sucks it all in because she's not there to support you. She's there for her own career. Otherwise, why would she open her own YouTube account? Why? You're the star. So yeye anasuck career yako, anaisuck, anaisuck. Alafu anakam, ana make sure amefinywa na best yako.
Machaji na manyonyo is. Mimi kenye nimejua jo kwa hii mtandao usiaiweka mapenzi yako hapa kwa hii mtandao. Mimi mtajaona kwela wangu kwa hii mtandao mtajaona. Juu, hebu enda ulogin X. Watu wanaongea mbaya kwa sababu ya hii shughuli ya Njugush. Yaani unashangaa kwani watu walikuwa tu wanataka waachane nini jo?
Nikaona kama hawatakuja achana.
Waliachana.
Lakini sasa juzi nikasikia eti wametangaza wameachana.
Last year kwanza.
Nikashindwa na wewe na mnaipenda, unajua kila kitu na mshele mingi sana wewe. Naipei anapenda udaku sana. Kumbe ameshachunguza kina Njugush waliachana last year. Ukimuuliza hata date atakwambia. Na nikimwambia Naipei ajue vile tutapata pesa hiyo ajui.
Wow. Yani I just woke up to very bad news. And at this time, yani, we need to be serious. Like, lazima tu tuingie kwa maombi, tuombe tu marriages zetu. And then we work on it. We have to work on it even as we pray.
Mimi naweza sema sijawahi post mtu kwenye maisha yangu, hata mkono, hata kucha, kwa sababu unajua watu huku Nairobi utaweka mkono ya mtu aseme ah, hizo kucha zinakaa za Jonte, ama hiyo nani, hiyo stripe ya hapo ya mkono hapa kando, ama sijui hiyo ankle inakaa ya Not at all. But I
Shida yenyu mnataka tuko, and before you came into my life I used to live hivi.
Kuna a whole
Sasa unataka nikae hivi, unataka nikae hivi na mimi sitaki.
But you never used to throw socks kwa mlango. You never used to throw socks kwa mlango na matshirt everywhere.
Unakuja umebadilisha hii kiti imeangalia na huko. Mimi tulikuwa poa na maboys, sikuwa na stress. When you come, our life become complicated. Yes,
Because if marriage is suffocating most men, because most men
I'm not saying marriage, hear me out. It's individuals. Marriage has never suffocated anyone.